Tangu kutikiswa kwa sekta hiyo na ugonjwa wa korona. Wizara ya Utalii ikisema kwamba hili limetokana na kuongezeka kwa idadi ya watalii ambao wanazuru nchini kupitia bandari ya Mombasa. Kulingana na Wizara ya Utalii kwa ushirikiano na Bodi ya Utalii nchini KTB, wameripoti kuwa meli yenye zaidi ya watalii 800 iliyotia nanga jana asubuhi na kung'oa nanga jana jioni ndiyo imekuwa ya mwisho katika msimu huu, ikifikisha idadi ya meli za watalii kufikia 5. Watalii hao walihitimisha ziara yao hivi leo kwa kuzuru sehemu kadhaa nchini, wakielezea furaha yao ya kuwa nchini na kujionea mambo yaliyokuwa wakiyasoma na kuyasikia tu.
Say that my expectations were met, and I'm glad I came.
But the history is phenomenal, and I'm glad that I'm able to come here, and I'm proud to be here. I'm proud to be with my people.
So we want to thank everybody for the hospitality, and like I said, we'll be back.
KTB and KPA will be at the Sea Trade this year, generally to look at a lot of information that will lead us towards making sure that Kenya is incinerated for the next session. Now, one of the things is that we don't just focus on the numbers of cruise tourism. We are focusing at the livelihoods that it changes. We are focusing at the economic impact and also the global standing of Kenya in terms of having international vessels on the port of Mombasa.
Kama Wakenya tunasema ni baraka kubwa kwa sababu imeweza kuinua uchumi wetu, kwa sababu sio wale tu ambao wako katika ile sekta, lakini hata wale ambao pia wako kando ya sekta utakuta kwamba wanaweza ama wanafaidika katika hii sekta.
Rais William Ruto amesisitiza umuhimu